Ojwang, utamchukua mwanamke huyu Naomi Nyamusi Meja kuwa mwanamke wako wa ndoa, kuishi maisha pamoja kulingana na mpango wa Mungu katika ndoa takatifu? Je, utampenda? Je, utamtunza? Je, utamheshimu? Je, utamfanyia jambo lolote lile linalohitajika kufanyiwa mwanamke ambaye ni huyu Mary, katika ugonjwa, katika afya, katika kuwa na vingi, katika kuwa na vichache? Utawaacha wote na kumtunza huyu wakati unapoishi ama wakati nyote mkiwa hai? Je, unakubali kiapo hiki?
Ndiyo, ninakubali.
Sema kwa sauti kidogo.
Ndiyo, ninakubali.
Asante. Naenda kwa Naomi. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mashahidi hawa wengi, je, wewe Naomi Nyamusi Meja utamchukua huyu mwanaume Julius Ezekia Moronge Ojwang kwa mwanamume wa kipekee kwenye ndoa takatifu ya Mungu? Utampenda, utamtunza, utamheshimu, utamlea siku zote, ikiwa ni kwenye ugonjwa na wakati hamuna, wakati viko na wakati havipo? Utawaacha wengine wote na kumtunza huyu peke yake wakati wote muko hai? Je, unakubali?
Ndiyo, nimekubali.
Naomba sasa wale mko msongeze hiyo meza. Songeza tu meza. Ndio maana mko wasimamizi. Tuende kwa magoti. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, kwenye madhabahu ya kanisa hili lako la Nyamaraga Central, nawaleta wapendwa hawa wawili, ndugu Julius pamoja na mama Naomi, mbele zako na mbele ya mashahidi hawa wengi. Wamekula kiapo ya kuishi maisha ya ndoa takatifu kwa miaka ile umewapa kuishi ulimwenguni, ili ukirejea unapolihitaji familia uweze kuipata familia iliyokamilika. Na Baba, tunaomba wasaidie wanapoishi kama wanafamilia, waweze kutunzana. Mzee Julius aweze kutoa maisha yake kwa sababu ya Naomi, Naomi atoe maisha yake kwa sababu ya Julius. Watoto wao wabariki, waongoze, watunze. Zaidi ya yote, hiki kiwe kielelezo kwamba chini ya jua kuna watu wa